Arusha oye! Naomba mikono ya Daktari Samia, mikono ya Daktari Samia, mikono ya Daktari Samia, mikono ya Daktari Samia. Samia oye! Naomba mikono ya Daktari Nchimbi. Nchimbi oye! Makalla oye! Rabia oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu, waliosimama kabla yangu ni viongozi wa kuchaguliwa wakiwakilisha maoni na kilio cha wananchi. Pale walipopongeza wamepongeza kwa niaba ya wananchi, na pale walipokuomba wamekuomba kwa niaba ya wananchi. Mimi ndio nimepewa jukumu na kipande hiki kuwasimamia watendaji wote wa serikali katika mkoa wetu wa Arusha. Nikuhakikishie Mheshimiwa Katibu Mkuu, watakula spana mpaka watanyoka. Mheshimiwa Katibu Mkuu, sasa na muda wa mwezi mmoja na wiki takribani mbili, na nimefanya ziara tayari katika halmashauri sita. Nimefanya mikutano ya ndani na mikutano ya nje, na kuomba kwa unyenyekevu mkubwa, itakapofika tarehe 1 mwaka 2025 nitakuwa nimemalizana na kazi ya Arusha. Kama kuna mkoa mwingine una shida mnipeleke. Wangapi wako tayari katika hilo? Eh? Nibaki hapa hapa? Wanaotaka nibaki naomba mikono juu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, inadhihirisha kwamba wanalizika na maamuzi ya chama. Popote pale mtakaponipeleka mambo yatakuwa kama haya. CCM oye! Mambo matatu tu Mheshimiwa Katibu Mkuu. La kwanza, tumefarijika sana na ujio wako kwenye mkoa wetu. Gambo amesema na viongozi wengine wamesema, mimi ni miongoni mwa wanufaika wa upendo wako. Nilikuwa najiuliza, Gambo anasema yeye peke yake, kama vile yeye ndio peke yake anayependwa. Angenisemea na mimi ya kwamba hata Makonda mlemlea nisingesema neno hapa. Lakini kwa kuwa amesema yeye peke yake, na mimi niseme, wananchi wa mkoa wa Arusha, Dr. Emmanuel Nchimbi ni kiongozi shupavu, mwenye msimamo na mwenye upendo wa kuunganisha watu. Haina maana kwamba wengine hawana upendo katika nafasi za uongozi, la hasha. Lakini kila mtu anastahili sifa yake, na ni vyema ukasema akiwa yuko hai. Mimi ni miongoni mwa wanufaika wa upendo wake. Lakini pia kakaangu Makalla, yeye kafanya kazi ya kunilea nikiwa chuoni. Nasoma chuo cha ushirika, yeye akiwa mweka hazina wa chama. Na ndio maana hata mimi nikimtazama siwezi kujitambulisha kwake kwamba mimi ni mwenezi mstaafu. Yaani mimi ni mstaafu, yeye ndo awe kwenye kazi. Kwa hiyo siwezi kusema mimi mwenezi, hilo utasema wewe, lakini mimi nasema kaka yangu Makalla. Kwa maana gani? Kwa sababu najua kazi alizozifanya ndani ya chama na serikali, na kwa aina na wakati tulionao na hazina ya chama chetu, ndio maana kila mara tuna kila aina ya kiongozi anaweza kupatikana na kuleta maendeleo kwa chama chetu. Lakini dadangu Rabia pamoja na mamangu Halima na mwenyekiti wa wazazi nimekuwa nao kwenye kamati kuu, na mimi unavyoniona hivi nishaikuwa mjumbe wa kamati kuu, lakini ndio mjumbe wa kamati kuu aliyehudumu kwa muda mfupi kuliko wote, miezi 5. Kwa hiyo nitawashangaa sana wana Arusha wakining'ang'ania nibaki hapa, kwa sababu kwenye kipindi cha Daktari Samia mimi natamani nipite kila kona niweke alama ya maelekezo yake, alafu 25 tukutane kwenye sanduku la kura. CCM oye! Kwa hiyo nawashukuru sana viongozi wangu, kaka zangu, na kuja kwao kwa kweli kwetu sisi ni heshima. Tunafarijika, wanakuja kuona mdogo wao anafanyaje kazi, wanakuja kunitia moyo na zaidi ya yote kuniongezea mbinu ili niweze kuwatumikia nyinyi wana Arusha kikamilifu. Jambo la pili, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mkoa wetu unaongozwa na mambo matatu au tuna T tatu. Tuna utalii. Sasa Kiswahili chake kinaharibika, lakini ukienda kwa lugha ya Kisukuma tunaongelea tourism, tunaongelea trade na tunaongelea transportation. Kwenye huu mnyororo wote, hata yale ambayo tunapigania kurudi katika jiji letu la Arusha, madini ni sehemu ya biashara. Usafirishaji, mnajua Mheshimiwa Katibu Mkuu, tuna watu kuanzia bodaboda, taksi, daladala, unaenda mpaka kwenye magari, mpaka kwenye baluni. Lakini pia tuna utalii ambao ndio unaunganisha watu wengi katika mkoa wetu. Nikuombe Mheshimiwa Daktari Nchimbi, tufikishie salamu zetu za upendo wananchi wa Arusha, kumshukuru sana Dr. Samia kwa kuendelea kutuunga mkono na kututangazia vivutio ambavyo Mungu ametupa kama sehemu ya utajiri wa mkoa wetu. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Katibu Mkuu, nimejiandaa na watendaji niko nao hapa na tumejipanga kujibu hoja zote zitakazotokea kwenye mkutano wako. Mambo yanabadilika leo na mimi natakiwa kujibu. Pia tuna utalii ambao ndio unaunganisha watu wengi katika mkoa wetu. Nikuombe Mheshimiwa Daktari Nchimbi, tufikishie salamu zetu za upendo wananchi wa Arusha, kumshukuru sana Dr. Samia kwa kuendelea kutuunga mkono na kututangazia vivutio ambavyo Mungu ametupa kama sehemu ya utajiri wa mkoa wetu. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Katibu Mkuu, nimejiandaa na watendaji niko nao hapa na tumejipanga kujibu hoja zote zitakazotokea kwenye mkutano wako. Mambo yanabadilika leo na mimi, kuna wakati unahoji na kuna wakati unahojiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu Dr. Emmanuel Nchimbi, na kuhakikishia kwamba nimejiandaa kuhojiwa na niko tayari kujibu kero zote na changamoto zote za wananchi wa mkoa wetu wa Arusha. Lakini kwa kumalizia, nimekuta mkoa wetu una changamoto ya watumishi wasiokuwa wazalendo, watumishi wasiopenda kujituma mpaka kuwepo na rushwa kwenye nafasi ya hitaji la wananchi, watumishi ambao wengi wao, sio wote, wengi wao wanatanguliza maslahi yao binafsi badala ya maslahi ya wananchi ambao ndio hao walioweka serikali madarakani. Ninakuomba ukaniombee kwa mama yangu mpendwa, anivumilie, afumbe macho kidogo, mzibe kidogo masikio, wale spana mpaka wananchi wapate haki zao. Haki ndio msingi wa amani, haki ndio msingi wa mafanikio, haki ndio msingi wa furaha. Wako wananchi wamenyanyasika sana kwenye migogoro ya ardhi, wako wananchi wamenyanyasika sana kwenye upande wa biashara, wako wananchi wamenyanyasika sana kwenye maeneo yao mbalimbali. Na kuhakikishia Daktari Emmanuel Nchimbi na timu nzima ya sekretarieti, mpaka ifikapo tarehe 1 2025 mkoa huu mtaukuta ni mkoa namba 1 kwa kila kitu, kwa sababu tuna kila sababu ya kufanikiwa. Nakupa tu mfano mdogo.
Aliwapa ili wananchi wa
Halmashauri ya jiji la Arusha 2024 25 23 24 walimuomba daktari
Arusha wapate maendeleo. Mapato yao ya ndani waliokusanya ni takribani bilioni 30. Wakajipangia maendeleo wapeleke bilioni 17. Hivi ninavyoongea, Daktari Emmanuel Nchimbi, pesa waliotumia haizidi bilioni 4. Kwa hiyo wana bakaa ya bilioni 13 hawajazitumia. Kwa jumla ya bilioni 20 huenda zikarudi mpaka mwaka mwingine wa fedha. Wakati kuna wananchi wanalia hawana maji, kuna watoto wanakaa chini hawana madarasa, kuna maeneo barabara hazipitiki. Kwa hili swala sio la Daktari Samia, sio swala la CCM. Niachieni kwenye huu mkoa niwanyoshe mpaka watende kazi waliotukusiwa kufanya. Na hizi takwimu, Daktari Emmanuel Nchimbi, sio za kwangu, nimezipata kwa mkuu wa wilaya. Nimemuuliza na mkuu wa wilaya ya Arumeru, nikamwambia hebu niambie kwako pakoje, naye kaniambia kwao pesa ambazo hawajazitumia Arusha DC ni bilioni 8 na milioni 551. Nikamuuliza niambie Meru DC vipi? Akaniambia Meru DC hawajatumia bilioni 4 na milioni 351. Na mwisho tarehe 1 mwezi wa 7
Tunafuta bajeti 2023/24. Maana yake hizi pesa zitarudi, hazitatumika. Na inawezekana kuna wakandarasi wanadai pesa zao hawajalipwa. Lakini kwa nini? Kwa sababu kuna ugonjwa na kansa inayoitwa rushwa inaitafuna mkoa wetu wa Arusha. Nikuombe, na nimewasikiliza vizuri wabunge, na bahati nzuri ni wajumbe wa RCC. Kikao kikubwa cha ushauri wa mkoa nitakapokifanya nitamaliza. Niachie huu mwezi wa ngapi blaza? Mwezi wa 6. Miezi 6 tu alafu nihamishe. Na kuhakikishia hakutakuwa na jiwe litakalosalia juu ya jiwe. Lazima maendeleo yaliyopangwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan yafike kwa kila mwananchi wa mkoa wetu wa Arusha. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nakushukuru sana na kukaribisha tena Arusha kwa upendo wako mkubwa na timu nzima ya secretariat. Tutaendelea kupokea maelekezo, na siku mtu akikwambia umetoka Arusha mkoani, mwambie hapana, mwambie nimetoka Arusha makao makuu ya Afrika Mashariki. Wananchi wa Arusha ni wajanja sana na ni watu walionyooka kweli, alafu ndio makao makuu ya Afrika. Kwa hiyo mheshimiwa, wakati mnawaza mikoa 26 ya huku bara, sisi naomba mtuhesabu kama makao makuu ya Afrika Mashariki. CCM oye! Naomba mikono tena Daktari Emmanuel Nchimbi juu. Dr. Nchimbi oye! Naomba mikono ya Daktari Samia, Dr. Samia, Dr. Samia, Dr. Samia, Samia oye! Mimi ndio mtekelezaji wa ilani kwa upande wa serikali. Naomba mtupe muda. Asante.
Asante.